Sawa, kocha, karibu kwanza Mwanza.
Asante.
Utuambie kwanza hali ya wachezaji kwa pamoja ipoje, wewe mwenyewe toka mliposafiri kufika Mwanza, hali yenu ipoje kwanza?
Asalamu alaykum. Hali ya hewa kwa kweli ni nzuri, tumesafiri kutoka Dodoma tukaingia jana hapa jioni. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefika salama na leo umetuona tumetrain hapa jioni kwenye uwanja ambao Mungu akijali kesho tutakuja kuchezea mchezo wetu muhimu na Pamba. Kwa hiyo kwa ujumla vijana wako vizuri na maandalizi yote mazuri ili tuweze kufanya vizuri na kupata matokeo mazuri yako tayari na tumekamilika. Alhamdulillah kwenye hilo.
Mazoezi yenu ya mwisho yote, sisi tu kwa kile tunachokiona nyuso zenu zinatabasamu, maana yake kila kitu kinaenda vizuri.
Ndio.
Kuelekea sasa kwenye mchezo husika, nini hasa ambacho mnakwenda mmekusudia? Tunafahamu kwamba timu ambayo mnakwenda kushindana nayo hamna utofauti mkubwa wa alama.
Ni kweli, ni kweli. Unajua kwanza tunaheshimu Pamba. Tunaheshimu Pamba kwa sababu kwa mujibu tu wa kanuni vile vile ya fair play lazima muheshimu mpinzani wako. Kwa hiyo tunawaheshimu Pamba kama wenyeji wetu na najua kabisa ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi utaona jinsi tunavyopishana sisi na wao, utaona kabisa ni watu ambao tuna mahitaji yanayofanana au yanayokaribiana. Kwa hiyo najua kabisa mchezo wa kesho, Mungu akipenda, utakuwa si rahisi, utakuwa ni mgumu, utakuwa na ushindani, lakini kwa kuelewa, kwa kutambua na kwa kufahamu hivyo kwamba maandalizi mazuri kwa kucheza na timu nzuri yenye uhitaji kama mahitaji yetu, maandalizi yao yamekamilika, yako vizuri. Kikubwa tunamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa kuhakikisha kwamba leo tumefanya mazoezi yetu salama. Tutaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kesho atujalie kwanza leo wachezaji pia leo walale salama, wapumzike salama, waamke salama, ushanifahamu, ili Mungu ajalie hapo salama, inshallah kesho waende wakatimize wajibu wao wa kuitumikia Namungo kwa kufanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Tunaweza tukasema inshallah. Sasa kocha, tuzungumze vizuri. Ukitazama Namungo ya msimu huu kidogo ina mabadiliko mengi. Ukianza kwa kutazama namba kwanza kwenye msimamo ni tofauti na msimu jana ambavyo ilianza na msimu juzi pia. Ukitazama takwimu zile zilikuwa zinatofautiana.
Ndiyo.
Msimu huu imeonekana kuanza vizuri na matokeo yako vizuri.
Ndiyo.
Siri kubwa iko wapi hasa kwenye msimu wa ligi?
Hiyo ni tofauti. Mtu yoyote mwenye akili timamu lazima afahamu anapokosea. Binadamu yoyote anajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo hayo uliyozungumza ni ya msimu uliopita na huu ni msimu mpya. Ina maana kwamba Namungo kama Namungo walitoka wakajitafakari, kwa nini walikuwa kwenye hali ile, wafanye nini ili msimu huu wafanye nini. Kwa hiyo ndio utaona ndio uzuri wa kutathmini jambo la kwako, hata la kwako wewe mwenyewe. Lazima ujitathmini, hivi mimi kama mimi katika hichi kipindi cha mwaka mzima nimefanya kazi, niko napata mshahara, rupurupu, nimefanya nini? Mazuri ni yapi? Mapungufu ni yapi? Nini ya kuyafanyia kazi? Kama kuna mazuri yafanyie kazi yawe mazuri zaidi, na kama kuna mapungufu basi uyafanyie kazi. Kama siku kuyaondoa kabisa, basi ni kuyapunguza kwa kiasi kikubwa, kisha kwamba msimu unaoanza uanze vizuri. Kwa hiyo ndio jibu kamili la Namungo. Namungo tulijitathmini, tulirudi baada ya ligi ile kumalizika, management ilikaa, technical bench ilikaa, tukaona mazuri yetu ni yapi, yapi ya kuyaongeza yawe mazuri zaidi, yapi mapungufu ambayo tuyapunguze kwa kiasi kikubwa kama si kuyaondoa yote, ili katika msimu huu kwa uwezo wa Allah inshallah tuanze vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, yale yote ambayo tuliyaona ambayo ilitokea mwaka jana, management kwa kiasi kikubwa ni washukuru sana kwenye hilo, wameyafanyia kazi kwa kiasi kikubwa na wachezaji wameliona hilo, na matokeo ndo haya, tunaanza kupata matokeo mazuri kidogo kidogo. Naamini kabisa kile tunavyokwenda inshallah kwa uwezo wa Mungu tutaendelea kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Kocha Juma Mgunda ni moja kati ya makocha wa muda mrefu kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wanasifika pia kwa kuandaa na kutengeneza vijana wengi wazuri. Kwa sasa hivi unapotazama ligi hii inakoelekea, kitu gani hasa ambacho nakiona kwenye miaka ya mbeleni?
Kwanza ninachoshukuru ni kwamba hivi vilabu nisema vya middle class. Middle class ni maana ambavyo vilabu viko katikati hapa. Ule utumiaji wao mkubwa wa wachezaji wazawa, mimi mwenyewe inanifurahisha sana, kwa sababu naamini kabisa huko ndo tutapata uhalisia wa wachezaji wetu wa Kitanzania, na ndiko huko ndikopata nafasi kama wachezaji wetu sisi. Kama sasa hivi tumefika mahali mpaka ile championship vilabu vingine pia vina wachezaji foreigners zaidi ya 7 8. Ile ilikuwa inatishia kwamba Mustakabali wa mpira wetu wa Tanzania. Huwezi kuwakataa foreigners kuja, lakini na sisi lazima tutengeneze wa kwetu ili waweze kucompete na wale wanaokuja, na mwisho wa yote wale wanakuja wanapata, na sisi ambao wachezaji wetu wako hapa nao wanajifunza kutoka kwa wale wachezaji wazuri wanaokuja. Kwa sababu mimi siku zote sikatai professional player, haipingiki duniani, na mpira sasa hivi ni is a big industry. Kwa hiyo lazima uchanganye vitu kama hivyo, lakini mimi kinachosumbua saa nyingine ni qualities ya wale wachezaji tunaowaleta. Tulete wachezaji wenye ubora kwenye ligi yetu ili wachezaji wetu ambao wanacheza nao waweze kujifunza kutoka kwao. Mwisho wa yote hata wakitoka watakuwa kitu wameacha. Lakini sio unakuta wachezaji tunamleta tu kwa sababu nchi yake ina sifa kubwa kwenye mpira. Ukiangalia uwezo wake na mchezaji wetu wa nyumbani hawapishani. Ndio maana mimi nina tabu kidogo kwenye hilo, nikimwona mchezaji mmetuletea professional halafu hapishani sana na mzawa, first priority nitampa mzawa. Hilo mimi wasipingi wala sio siri. Kwa nini nafanya hivi? Kwa sababu naona kabisa huyu ndio anatakiwa aende. Sio nimtengeneze mtu hapa, aje mtu aje tutengenezee wachezaji wetu sisi hapa. Aje mchezaji ana kiwango kizuri ambacho mchezaji wetu anaweza kuiga kutoka pale. Hiyo bila sina shida nayo. Kwa hiyo kifupi ni kwamba hizi timu ambazo za middle class ambazo zinajaribu kutumia wachezaji wengi wazawa, mimi kwa kweli nawapongeza sana, kwa sababu mwisho wa yote sisi ndio wenye nchi hii. Timu ya taifa itahitaji wachezaji wa taifa kutoka kwenye vilabu hivyo. Sasa kama hatuwezi kuwatengeneza sisi wenyewe kwa kuwapa nafasi, mwisho wa yote tutakipata tabu ni si, au sio?
Tabu inaendelea kubaki kwa makocha kwanza.
Tabu kwa makosa hilo huwezi kulikwepa na huwezi kulipisha, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Kazi yetu si ndivyo ilivyo, lakini penye ukweli panabaki kwenye ukweli tu. Tuseme ukweli na ukweli baki kwa ukweli. Kama kweli tunataka kusaidia nani yetu, basi wale wote wenye bahati ya kutafuta kupata foreign players, basi watuletee wenye quality ili wachezaji wetu wajifunze kutoka kwao.
Kwa mwisho sasa turejee kwenye timu yako ya Namungo. Wewe ni moja kati ya makocha ambao wanaamini kwenye kuandaa mipango kwa Namungo ya msimu huu. Wewe una malengo yako. Kuna malengo ambayo unaweza ukawaeleza watu na kuna malengo ambayo huwezi ukawaeleza watu. Nini watarajie msimu huu kwa Namungo Football Club?
Kwanza kabisa malengo yetu sisi ya timu, kwanza unajua kila mtu ana malengo yake, hata wewe pia una malengo yako. Ushamwambia mtu?
Yapo ninaweza kumwambia mtu, yapo mengine siwezi kumwambia mtu.
Huwezi kumwambia mtu. Na sisi malengo yetu sisi kikubwa hasa ni kutengeneza timu ambayo itakuwa na ushindani hasa kati, sio ligi hii, tuna ligi zijazo. Tuwe na timu endelevu. Kwa hiyo utaona hata ile production yetu tunayoifanya ni ya uendelevu, kwamba tuwe na Namungo endelevu, kwamba hawa wakitoka wanaingia hawa, wakitoka kutoka hiyo. Tuna under 20 iko vizuri kule, inaendelea vizuri kabisa, na tunaendelea kucollect wachezaji vijana wa Kitanzania ili kesho na kesho kutwa Namungo anaweza kukaa miaka miwili mitatu, na ndio lengo langu mimi. Hata kama nitatoka Namungo nitakwenda, lakini niweke legacy pale kwamba anaweza kaa hata miaka miwili mitatu hawasajili tena, wanatoa huku wanaingiza huku, wanatoa hawa wanaingiza huku. Huo ndio mpira ulivyokuwa. Lakini kwa malengo yetu sisi kama Namungo ni kufanya vizuri, kupata matokeo mazuri na mwisho yote kumaliza ligi tukiwa tumefanya vizuri.
Sasa kocha, kila la heri sana.
Asante sana, mbarikiwe sana. Salamu alaykum. Haya.